Fundisho na hotuba ama hubiri la mchana huu lina kichwa hicho hicho kinachosema ni wakati wa kumtafuta Bwana. Kwa nini kumtafuta Bwana? Msomaji wa fungu kuu ametusomea kwenye Isaya sura ya 55, na ninaomba tusome pamoja pale, na ikiwa kutakuwa na mmoja yuko tayari kusoma Isaya 55, usome wakati na wengine tunafuatisha katika Biblia zetu. Kwa nini kumtafuta Bwana? Kwa nini ni wakati wa kumtafuta Bwana? 55 Isaya mstari wa 6, kama kuna msomaji waweza kusoma. Ndiyo. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana asifiwe. Kwa nini kumtafuta Bwana? Tunamtafuta Bwana kwa sababu bado anapatikana. Haleluya. Neno maadamu anapatikana humaanisha kuna wakati unakuja ambao Bwana hatapatikana. Hivyo kwa sababu bado anapatikana, ni busara, ni vizuri, ni salama, ni heri, ni hekima kumtafuta. Bwana asifiwe. Waimbaji fulani wa kwaya ya Mabawa kule Tanga wameimba wimbo wanasema, wenye hekima wanakimbilia kwa Yesu. Wenye hekima wanakimbilia kwa nani? Na mimi napendekeza moyoni mwangu, naam, na wewe unaweza ukapendekeza moyoni mwako kuwa miongoni mwa wenye hekima kukimbilia kwa Yesu. Haleluya. Na hivyo ni vizuri kumtafuta Bwana wakati huu kwa sababu bado anapatikana. Lakini pia ni vizuri kumuita Bwana wakati huu kwa sababu bado anasikia. Neno lililotumika hapo kwa sababu bado anasikia humaanisha saa inakuja nayo iko karibu. Utamuita hataitika, utamtafuta hatapatikana. Msomaji, Zaburi ya 32 mstari wa 6. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Zaburi 32 mstari wa 6. Unaweza ukasoma pamoja nasi.
Inasema,
Ndiyo.
nao wenye haki wataona, wataingiwa na hofu na kumcheka.
Hiyo ni Zaburi 32 mstari wa 6.
32.
Mstari wa 6.
Inasema hivi,
Ehe.
Zaburi 32:6 inasema kwamba
Ndiyo.
kwa hiyo kila mtu mtaua
Kwa hiyo kila mtakatifu
akuombe wakati unapopatikana.
amuombe Bwana wakati huyo Bwana bado anapatikana. Hebu rudia tena.
Kwa hiyo kila mtu mtaua
Kwa hiyo neno lililotumika hapo mtaua ama utaua humaanisha mtakatifu au utakatifu. Kwa hiyo kila mtu mtaua ndio
akuombe wakati unapopatikana.
amuombe Bwana wakati Bwana bado anapatikana.
Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Ehe. Hebu rudia hilo neno hakika.
Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Ehe. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kila mtu mtakatifu, kila mtu mtaua, kila anayetamani kwenda mbinguni amtafute Bwana, amuombe Bwana, kwa sababu wakati huu bado Bwana anapatikana. Na ikiwa utamtafuta Bwana, utamuomba Bwana wakati bado anapatikana, anasema hakika mafuriko ya maji, pepo zitakapovuma, ndio, matetemeko yatakapotukia, hayatakufikia, hayatakuharibu, hayatakusambaratisha, hayatakubomoa, hayatakuvuruga, hayatakutibua, hayatakukatisha tamaa, hayatakurudisha nyuma, hayatakusababisha uanguke.
Amos 5 mstari wa 14. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Amos sura ya 5 mstari wa 14, msomaji.
Nasema,
Ndiyo.
tafuteni mema
Tafuteni mema
wala si mabaya, mpate kuishi.
wala sio mabaya, mpate kuishi.
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi
Hivyo Bwana Mungu wa majeshi, haleluya, haleluya, anasema tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi.
atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Amina.
Hivyo Bwana wa majeshi atakuwa pamoja nasi. Aha. Mathayo sura ya 5 mstari wa 25. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Mathayo 5:25.
Mathayo 5:25 inasema, patana na mshtaki wako upesi,
Soma. Ehe.
wakati wapo pamoja naye njiani,
Safi kabisa.
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Ndiyo. Halafu makubwa hayo. Anasema patana na mshtaki wako namna gani?
Upesi
Upesi. Wakati mkiwa bado mko wapi?
njiani,
Njiani. Usije ukazubaazubaa kupatana na mshtaki wako, mwisho ukapelekwa kwa nani?
askari.
Askari. Ukaanza kutupwa korokoroni kwanza, akili zikae sawa. Alafu ukitoka korokoroni akili zimekaa sawa, ndipo unateremshwa kizimbani kwa huyo kadhi sasa, hakimu. Na hivyo huu ndio wakati wa kupatana na Bwana. Haleluya.
Amen.
Wakati Bwana bado anaita watu wapatane naye, huu ndio wakati wa kupatana naye. Huu ndio wakati wa kuweka mambo yetu sawa na huyu Mungu, wakati bado anataka waweka sawa waende kwake.
Amen.
Uwe umejua mapema, saa inakuja nayo iko karibu, ambayo hatutapata fursa ya kuweka tena mambo sawa na Mungu wetu. Saa inakuja, tutaangalia hapo mbele kidogo. Lakini muda huu bado kuna uwezo wa kupatana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bado kuna uwezo wa kurekebisha mambo yetu na Mungu. Bado kuna uwezekano wa kurekebisha kumbukumbu zetu na Mungu. Bado kuna uwezekano wa kumwambia Mungu nihurumie. Bado. Yohana 7:34 ni wakati wa kumtafuta Bwana. Yohana 7:34, msomaji.
Inasema Yohana 7:34 inasema, mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Ndiyo. Soma. Aha. Jamani, sikia. Wakati huu bado ukimtafuta unamuona. Wakati huu bado ukimtafuta Bwana unampata. Wakati huu bado ukimtafuta Bwana unakutana naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini yeye mwenyewe anasema wazi, saa inakuja mtanitafuta hamtaniona, nilipo hamwezi kuja. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Yohana sura ya 8 mstari wa 21. Yohana sura ya 8 mstari wa 21.
8. Yohana 8:21 inasema,
Anasemaje?
basi akawaambia tena, mimi naondoka, ninyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi naondoka. Aya.
Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Ha? Hebu rudia.
Basi akawaambia tena,
Akawaambiaje?
mimi naondoka,
Mimi naondoka hivyo.
ninyi mtanitafuta,
Ninyi najua nikishaondoka ndio mtaanza kuchangamka, mnanitafuta.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Na kwa sababu mtakuwa mmechelewa kunitafuta wakati bado sijaondoka, ili tuwekane sawa tayari kwa wokovu. Sasa mwe mmejua mimi nitaondoka, ila mjue mtafia dhambini.
Nami niendako ninyi hamwezi kuja.
Hamwezi kukanyaga ninakoenda, ila mkitaka kukanyaga ninakoenda lazima tuondoke wote.
Amen.
Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Haleluya, haleluya. Wale ambao bado mna uwezo wa kumtafuta Bwana, huu ndio muda wa kupambana vilivyo kumtafuta Bwana. Wale ambao bado mna uwezo wa kupiga magoti na kuomba, huu ndio wakati wa kuomba mpaka mwenyewe unasikia raha moyoni kwamba naam, leo nimeomba. Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie. Kuna wakati huwa mimi naomba, naomba, afu nikimaliza ombi nasema wala sijaomba hapa. Narudia tena. Naomba tena, naomba, naomba, naomba. Baadaye nasema angalau. Sasa nikisema angalau narudia tena. Naomba, naomba, nasema ya, hapa imekaa vizuri. Sijui wewe, ila nataka nikwambie, ukiomba ukamaliza ombi ukasikia hakuna mguso, liambie hilo ombi ajua. Unamiminika tena. Ukimiminika ukaona havieleweki eleweki, ni kama connection yako na Mungu haikuwa imekaa vizuri, unafuta, unamiminika tena. Nabii wa Mungu Ellen White anaandika kwenye kitabu cha Pambano Kuu, Yakobo akiwa pale kwenye ile ngazi ambayo malaika walikuwa wanashuka na kupanda, anasema aliomba, akimaliza kuomba anasikia sauti inamwambia hamna lolote uliloomba. Anarudia tena, anasikia tena sauti inasema hamna lolote. Anarudia tena. Mwisho mbinguni wakasema tumpelekee taarifa jamaa yetu kwamba maombi yake yamesikiwa, maana kwa mwendo huo ataendelea tu kuomba na kuomba na kuomba. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Warumi sura ya 2 mstari wa 4, msomaji
Warumi 2 mstari wa 4 nasema,
soma.
au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake wa uvumilivu wake? Usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu?
Eti rudia hiyo aya.
Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake? Usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu?
Swali linaulizwa kwangu na kwako. Au unadharau, unapuuzia, unakejeli, unaona haina maana, hakuna lolote katika uvumilivu wa Mungu kwangu. Subira ya Mungu kwangu naiona haina maana. Rehema za Mungu kwangu naziona hazina tija. Kusubiria kwake Mungu kwangu naona hakuna mashiko. Kungojea ngojea kwa Mungu mimi muovu, kuningojea kwake Mungu ni tubu, ninaona hakuna maana yoyote. Ndiyo hoja ya msingi kwenye hilo fungu. Habari njema ni hii: ni wakati wa kumtafuta Bwana. Wakati huu ambapo Bwana bado anasubiri, ndio wakati wa kukimbilia kwake. Wakati huu ambapo Bwana bado anangoja, ndio wakati wa kukimbilia kwake. Wakati huu ambapo bado Bwana anabembeleza, ndio wakati wa kukimbilia kwake. Wakati huu ambapo bado fursa za kuokolewa zingali wazi, ndio wakati wa kuzipakua. Kwa nini? Saa yaja, fursa za kuokolewa hazitakuwepo. Saa inakuja, nafasi ya mimi na wewe kusamehewa haitakuwepo. Na ndio maana ni wakati wa kumtafuta Bwana. Mithali sura ya 10 mstari wa 5, msomaji. Mithali 10:5.
Mithali 10
5.
mstari wa 5 inasema hivi:
Soma.
akusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima,
Ehe. Safi kabisa.
bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha.
Rudia.
Mithali 10:5 inasema, Kusanyaye wakati wa hali ni mwana mwenye hekima, bali asinziaye wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha.
Ndio. Safi. Jamani, wakati wa mavuno mazao huwa yana bei nafuu. Na niko sawa au najichanganya mimi peke yangu?
Sawa kabisa.
Kama ni sawa simu nipungie mkono nigundue kama mpo ama hampo. Okay, asante. Wakati wa mavuno wameniambia wenzangu niko sawa. Bei ya mazao huwa iko chini. Lakini mavuno yakishapita watu wakakusanya, wakapakia, wakashonamo, wakapaki kwenye ma store yao na magodauni yao. Hey, mahindi yale yale yaliyokuwa na debe shilingi 6,000 inaanza kuwa 10,000. Mahindi yale yale yaliyouzwa 10,000 yanaanza kuwa 15,000. Mchele ule ule wakati wa mavuno uliokuwa kilo moja shilingi 1,200, tena mchele safi ulionyooka ambao unapikwa na mama yoyote bila kulaumiwa kwamba hajui kupika mchele. Nimesemaje? Kuna wakati wa mama wengine wanalaumiwa kwamba amepika wali umeungana kama ugali kwa sababu mchele wenyewe umempelekea ni chenga. Sasa anapikaje mzee nani? Anapikaje mama wa watu? Wewe umepeleka chenga. Kwani anapika vitumbua ama anapika wali? Unamlaumu dada wa watu na mama wa watu bure. Mpelekee mchele uliochomoka kana kwamba tu umemenywa maganda, umuone anavyouchalaza na yeye kwenye masufuria. Nimewapigia debe kidogo akina mama, mwe mnaletewa mchele ulionyooka. Afadhali kwa kuwa mmeniona. Sasa Biblia inasema akusanyaye wakati wa hali. Hivi imetumia Kiswahili hicho kweli?
Hali ile HARI
Kwamba ni mwana mwenye hekima, ila anayesinzia wakati huo wa mavuno ni mwana mwenye kuaibisha. Fungu hilo linatembea barabara zote mbili, barabara ya maisha ya kila siku ya kawaida ya kimwili, lakini linatembea kwenye barabara ya maisha ya kila siku ya kiroho. Kwamba kama unazubaa kukusanya chakula wakati ambapo Bwana bado anagawa chakula, saa ya mgao wa chakula ikipita utashinda njaa. Kuna fungu moja ametusomea mzee wa kanisa kule kwenye darasa nje la Waisraeli ambao walikuwa wanapokea mana kutoka mbinguni. Sasa wakaambiwa Ijumaa ni kukusanya milo mingapi?
miwili.
Mulo wa Ijumaa na mulo wa Jumamosi Sabato. Wasela wale vijana wale waumini wajanja wajanja wale wanaosinzia wakati wa mavuno wakasema hamna lolote, tunakusanya cha leo tunakula na kesho tunaenda site tutachukua. Asubuhi wakaamka Sabato wakaenda eneo lile lile wanapopokeaga mikate, wanafika sasa, au inawezekana ikawa kweli eti hebu zunguka kule nyuma ya ule mti uangalie, anasema na huku hamna. Anasema wewe chungulia na kule labda kwenye kale kashimo kale zimeangukia labda zote huko, kwa sababu leo Mungu alilenga kwenye kashimo. Anasema na kwenye kashimo hamna. Sasa tunafanyaje? Turudi tukajipendekeze kwa waliokusanya jana mara mbili. Waliporudi jamaa anaambia haitoshi, inatosha kwa sisi na familia yetu. Mshinde njaa ili muwe na adabu na maelekezo na matamko ya Mungu. Alafu Mungu anamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu mpaka lini na jamaa zako hao watukutu? Habari njema ni kwamba huu muda, huu wakati bado Bwana anatoa chakula kwa ajili ya uzima wa milele. Na hivyo ni jukumu langu na jukumu lako kuchangamkia mkate wa uzima ili tuzipokee baraka tayari kwa kuokolewa. Amosi 8 mstari wa 9 mpaka wa 14. Alafu tuangalie mambo machache, tuombe, twende nyumbani. Amosi sura ya 8 mstari wa 9 mpaka wa 14, msomaji.
Amosi 8:8-9 mpaka 14. Tunaanza na mstari wa 9. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Rudia hiyo sentence tena.
tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri.
Haya, tulia. Jamani, mmewahi kuona jua linazama saa 9? Hivi ni saa 9? Hamna. Kwani adhuhuri ni saa 9 kweli?
Saa 9,
Adhuhuri si ni saa 6 hapo kuelekea 8 8 eti? Alasiri si ndio saa 9 eh?
Saa 9 adhuhuri, saa 7.
Kumbe na mimi nimo kujua jua nyakati na majira. Sasa Mungu anasema siku hiyo atalifanya jua litue saa 6 saa 7. Yaani eti kama muda huu mnashangaa jua linaingia kule chui, sabato imeisha sasa. Ukiangalia saa inasema saa 7 kasoro, ila jua limezama. Jamani, tutashangaana humu ama tutapoteana? Endelea kusoma. Soma.
Nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana.
Ayayayaya.
Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
Ha! Aya.
Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote, na upaa katika kila kichwa.
Ha!
Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndio. Tulia hapo. Ni ahadi ya Mungu mwenyewe. Na huyu Mungu huyu anayetamka haya maneno haya ni yule Mungu ambaye sio mbabaishaji. Ni yule Mungu ambaye sio muongo. Ni yule Mungu ambaye siye mbea. Ni yule Mungu ambaye siye mnafiki. Ni yule Mungu ambaye siye mzushi. Ni yule Mungu ambaye mambo yake yamepangiliwa vilivyo. Akisema inasimama, akitamka inakuwa. Sasa anasema ataleta njaa. Sio njaa ya ugali tena, mikate, viazi na mihogo, vyapati na wali na kadhalika na bisi. Hakuna, ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya kwake. Na ndio maana mchana wa leo tunakumbushana kwamba hapana, ni wakati wa kumtafuta Bwana. Wakati bado hotuba zinasikika, ndio wakati wa kuzichangamkia na kuchukua sehemu yako, unameza alafu unatakasika. Kwa nini? Ngoja niwakumbushe. Hapo mbele tunapoenda, watu watakuwa wanakusanyana huko mitaani, wanakuja hapa kanisani Kizota, wanadhani Kizota Net Event inaendelea. Wakifika hapa hawakuti mtu. Hawakuti mtu. Wanajaribu kuulizia, hivi wale walikuwaga wanahubiri hapa wako wapi siku hizi? Wanasema hata sisi hatujui. Bahati mbaya, sikiliza vizuri, bahati mbaya kuna na Waadventista wa Sabato wengine wakati huo huo watakuwemo kwenye kikosi hicho cha wanaolitafuta neno mahali ambapo halipo, kwa sababu sio wakati wake, wakati wa neno umepita. Endelea msomaji,
12, Amosi 8:12 sasa.
soma.
Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki.
He. He.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
He. Twende.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
Ha.
Na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, ee Dani, na kama aishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Eh. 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 Hata ukiacha. Sikilizeni niwaambie. Wakati Bwana atakapoacha kupatikana kwa maana ya kushughulikia wokovu wa wanadamu, kutakuwa na marehemu wengi wa kiroho. Wengi mno. Kutakuwa na wanaozimia wengi mno kiroho. Wengi mno. Na hivyo huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana na neno lake maadamu bado vinapatikana. Sikia, huu ndio wakati wa kusoma sana Biblia, kwa sababu saa inakuja Biblia ulio nayo utanyang'anywa. Wasomao unabii wanajua hiki ninachosema. Utanyang'anywa. Jamani sikieni, wale ambao mna babaisha wakati huu kusoma lesoni, zisomeni lesoni muda huu, saa inakuja lesoni zitakuwa hamuna. Tangazo. Jamani, tangazo.
Wale ambao mnatamani kusoma vitabu vya roho ya unabii na vingine, someni wakati huu, maana hapo mbele tunapokwenda Ufunuo Publishing House haitaruhusiwa kuchapa chochote. Tunaenda pabaya. Tunaenda pabaya. Kwa hiyo kama unasoma Biblia, soma sana sasa hivi. Kama unasoma lesoni, soma sana sasa hivi. Kama unasoma leo unabii, soma sana sasa hivi, kwa sababu hapo tunapokwenda hautaviona. Hautaviona. Juzi nilikutana na mtu mmoja kule Mpanda, ameokota kitabu cha Tumaini Kuu, kile Tumaini Kuu. Kimebaki na kurasa kama 10 na kidogo hivi. Ananionyesha, anasema, hiki kitabu nimekiokota kando kando ya mto, naomba unisaidie kuhakikisha hiki kitabu nimekipata kikiwa kipya. Nimeonja tu kurasa zilizosalia, nimeona kuna uzima ndani yake, nitafutie kizima kizima uniletee. Nikamwambia hapa nina original yake ya Kiingereza. Akasema nipe hiyo hiyo kwanza, tafuta na Kiswahili leta. Jamani, huu ndio wakati kama ni kuimba, kumwimbia Bwana, tuimbe sana. Saa inakuja hutaruhusiwa kufunua kinywa uimbe. Huu ndio wakati wa kufunga na kuomba. Saa inakuja utajikuta kwenye mazingira tata. Sikia, huu ndio wakati aya. Nilipofika hapo kwenye haka kaneno nilisema sasa, na naomba niseme nimemshukuru Roho Mtakatifu amenikumbusha, maana nilimwambia anikumbushe. Watu wa Kizota na Chang'ombe, jipangeni tena kufanya event lingine. Hamjaelewa, nimesema hivi, watu wa Kizota na Chang'ombe, jipangeni tena kumimina likizota, sijui litaitwa likizota mara hii, sijui Chang'ombe, mimi sijui, ila mjipange lingine. Hakuna kukawia, hamna kusinzia. Oho. Kwa nini? Ndio wakati wa kumtafuta Bwana. Sasa tuangalie mambo yafuatayo, alafu yakiisha hayo tutakuwa tumemaliza. Kwa nini ni wakati wa kumtafuta Bwana? Nimeandika huku namba 1, bado anapatikana. Pale mbele ukiandika bado anapatikana, unaandika Isaya 55 mstari wa 6. Jambo la pili, kwa nini ni wakati wa kumtafuta Bwana? Bado anapokea maombi, sala, dua na kadhalika. Ndugu zangu, bado Yesu yuko kwenye chumba cha maombezi cha patakatifu pa patakatifu mbinguni, na kwa sababu bado yumo, tukimpelekea saizi maombi yetu, dua zetu, sala zetu, shukrani zetu zinapokelewa. Ila uwe umejua saa yaja nayo iko karibu, atatokamo kwenye chumba cha maombezi huko mbinguni akisema kwa neno fupi, imekwisha. Na hivyo kwa sababu bado yumo kwenye chumba cha maombezi, tuwe tunaomba sana mpaka yeye mwenyewe aseme, naam, vijana wangu wameomba nami nimefurahi, ngoja wapokee baraka za maombi yao. Jambo la tatu, kwa nini ni wakati wa kumtafuta Bwana? Bado anasamehe. Isaya 1:18. Hayo mafungu utasoma kwa wakati wako. Bado anasamehe. Na hivyo wale wenzangu ambao bado tunataka kutubu, kuungama na kuomba rehema na msamaha, utakaso na kuoshwa, huu wakati ukimimina moyo wako unapokelewa na unatakaswa na kusamehewa. Jambo la nne, bado anatakasa. Hata kama kuna tatizo lolote, liwe la kimwili, liwe la kiroho, ukienda kwake wakati huu utatakasika. Jambo la tano, bado anaokoa. Pale kwenye namba 4 andika Isaya 1:19. Namba 4, Isaya 1:19. Namba 5, bado anaokoa. Na kwa sababu bado anaokoa, tumtafuteni kwa bidii. Waweza kuokolewa leo. Leo waweza kuokolewa leo. Nani ajuae? Utaandika Mathayo 11:28. Kwa sababu bado mwenyewe anaingia kutuita kwamba njoni kwangu, twendeni. Bwana asifiwe. Kwa nini twende? Kuna wakati hilo tamko la njoni kwangu atakataa. Akishasema imekwisha, haiti tena mtu kwenda kwake, haiti. Ila kwa sasa bado anaita twendeni.
Namba 6, mlango wa rehema bado uko wazi, bado haujafungwa. Na kwa sababu bado haujafungwa, twendeni tuingie alafu tuokolewe. Utaandika Wakorinto wa pili 6:2. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Hii fungu naomba tusome. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya kuokolewa kwako nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndugu zangu wa Kizota ndio leo. Tazama, siku ya kuokolewa kwangu na kwako ndiyo sasa. Nimependa Kiswahili alichotumia mwandishi, ndiyo sasa. Sio kwamba ndiyo leo, hapana. Leo inaweza kwenda mpaka jioni. Ndiyo sasa, sasa wakati tukiongea. Namba 7, ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado uko hai. Nimeweka fungu wa Waebrania 9:27. Ili lenyewe naomba tusome, limekaa vizuri. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado uko hai. 9:27 Ebrania, msomaji.
Waebrania
9:27. Tafute Bwana ukiwa bado uko hai. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa kinachofuata ni nini, mzee wa kanisa?
hukumu.
Hukumu. Tangazo. Jamani, tangazo. Ukishakufa rehema za Mungu kwako zinafungwa. Ukishakufa huruma za Mungu na msamaha kwako zimefungwa. Ukishakufa miujiza ya Mungu kwako haina nafasi. Ukishakufa kumbukumbu zako zinafungwa kama ulivyokufa. Na ndio maana ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado uko hai, bado unaweza ukaongea. Acha, acha, acha yale mazungumzo yaliyoko duniani, kwamba unaweza ukafa watu wakalipa fedha, wakatoa sadaka, ukafanyiwa ibada, ukafanyiwa misa, alafu Mungu akasikia toka mbinguni akakusamehe. Hakuna fundisho la hivyo kwa Mungu. Ukifa umekufa. Hata kama watu watalipa mabilioni ya fedha ili uombewe, hizo sala mbele za Mungu ni machukizo. Kwa nini? Ulipokuwa hai haukumtafuta Bwana, na Bwana ana shida na walio hai, kwa sababu Mungu si Mungu wa wafu, bali ni Mungu wa walio hai, kama wewe na mimi. Tumtafuteni Bwana tukiwa bado tuko hai. Tumtafuteni Bwana tukiwa na nguvu. Tumtafuteni Bwana tukiwa na afya njema. Acha kumtafuta Bwana ukiwa kwenye kitanda unakoloma, ndio unasema niitieni mzee wa kanisa. Hapana, mzee wa kanisa aitwe leo ukiwa bado uko hai. Acheni tabia ya kumuita shemasi ukiwa huwezi hata kuongea. Shemasi aitwe leo ukiwa bado unapumua. Ni wakati wa kumtafuta Bwana. Tangazo: ni marufuku shemasi kumtembelea mshiriki akiwa na tatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Tangazo: ni makosa makubwa mzee wa kanisa kumtembelea muumini ama mshiriki pale anapokutwa na tatizo tu.
Gaza.
Kama ni kwangu usije, nitakupopoa mawe. Tangazo: ni makosa makubwa.
Gaza.
Aya, tena bora venye mzee wa boma hayupo, mzee bomani. Ni makosa makubwa mchungaji kumtembelea muumini pale anapokutwa na shida tu. Kama mimi ndio muumini wako, unapoingia mimi natoka. Kwa nini? Mnafiki mkubwa. Tangazo la habari njema. Jamani, tangazo la habari njema. Shemasi nitembelee nikiwa na raha. Shemasi nitembelee nikiwa na furaha. Mzee wa kanisa nitembelee kwangu kukiwa na shangwe. Siku ukija wakati wa matatizo nitakupokea pia.
Jambo la 8, ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado ni mchana. Utasoma kwa wakati wako Yohana 9:4. Usiku unakuja, hatutaweza kumtafuta Bwana. Namba 10, amna, namba 9, 10 ya nini? Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu neno lake bado linasikika masikioni mwako. Hiyo utasoma kwa wakati wako Amosi 8:11 peke yake. Namba 10, ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado anatenda miujiza. Zaburi 74:9, hii tunasoma. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado anatenda miujiza. Zaburi 74:9. Msomaji, soma 9.
Inasema kwamba hatuzioni ishara zetu,
Hatuzioni ishara zetu,
wala sasa hatuna nabii,
wala sasa nabii hamuna,
wala kwetu hakuna ajuae.
wala kwetu hamna anayejua.
Sorry, wala kwetu hakuna ajuae hata lini.
Maneno matatu yametajwa. Moja, ishara hatuzioni. Nataka niwaambie, ziwe ishara za uongo, ziwe za kweli, saa inakuja hautaziona. Na hivyo kwa sababu bado ishara za kweli zinapatikana, zidai. Zidai. Namba 11, ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu taabu ya Yakobo bado haijaanza. Hapo mbele kidogo tunapokwenda, taabu ya Yakobo inakuja kufunika dunia. Na hapa naomba niseme vizuri. Taabu ya Yakobo ikianza, hatutakuwa tunakutana kanisani tena hivi. Kila mmoja vyake. Waliokutana wawili watatu kwenye mapango, hao hao wamebarikiwa. Wengine itakuwa unajikuta huko wewe peke yako. Hakuna mke, hakuna mme, hakuna baba, hakuna mama, hakuna watoto, hamuna ndugu, hakuna mzee wa kanisa, hamuna shemasi, peke yako. Utasimamaje? Ngojeni niwaambie mapema. Wakati huu bado tunakutana kutana hivi, ni wakati wa kukusanya joto la kiroho. Amna mjasikia nimesema hivi, wakati huu bado tunakutana kwa pamoja kama hivi, ndio wakati wa kukusanya joto la kiroho, ili saa itakapofika huko peke yako ulitumie hilo lijoto ulilolikusanya. Haleluya. Danieli 12:1, hilo fungu tunasoma. Danieli 12:1. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu tabu ya Yakobo bado haijaanza.
Inasema hivi, Danieli 12:1.
Soma. Anasemaje?
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Ndio.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Niendelee.
Acha. Sikia. Tabu ya Yakobo ikianza, Mungu anashughulikia walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Basi. Wote ambao hawamo kwenye kitabu hashughuliki nao, anaachia tabu ya Yakobo iwakanyage. Ila wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwao wanatumiwa huduma maalum. Amekimbilia mahali pasipo na maji, kando yake Mungu anafungua kachemchemu kakunywa maji. Hata msiposema amina, mimi sielewi tatizo lenu ni nini. Amekimbilia mahali ambapo hapana chakula, Bwana anatuma wakina kunguru, wakina njiwa, wakina tai na wakina nani, wanampelekea mkate na nyama mchanganyiko, anakula.
Amina.
Ole wako. Ole wako tena Kiswahili gani hicho na wewe mchungaji? Ngoja nibadilishe kidogo. Shauri yako, angalau hiki. Shauri yako ikiwa taabu ya Yakobo itaanza, haujasajiliwa kwenye kitabu cha uzima, mbingu hazitashughulika na wewe, utakuwa miongoni mwa wapigwao. Ingekuwa heri leo wakati mchungaji mpenzi anaita, umuitikie, maana bado anaita. Namba 12. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado mnyama, utawala, mamlaka, uongozi wa kidini na kiserikali haujakaza sheria Haswa ya Jumapili, kitaifa na kimataifa. Mtafute Bwana ili sheria ya Jumapili itakapokazwa kitaifa na kimataifa, wewe uwe miongoni mwa waliosajiliwa kwenye kitabu cha mbinguni, ambaye Bwana atashughulika na wewe mwanzo mwisho. Namba 13, ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado mapigo 7 ya mwisho hayajaanza kumwagwa. Haya mapigo 7 yakianza haya yanakung'uta wote ambao hawajasajiliwa kwenye kitabu cha uzima cha mbinguni. Ole wako, limerudia tena lile neno, shauri yako ikiwa hautakuwa umesajiliwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na ndio maana mchana wa leo wito wa Mungu kwangu na kwako ni kumtafuta Bwana, ili haya mapigo 7 yatakapoanza, miongoni mwa watakaosherehekea kutunzwa na Bwana, na wewe na mimi tuwemo. Tusome fungu moja hapa kwenye hayo mapigo 7. Ufunuo sura ya 6, msomaji soma mstari wa kwanza tu. Ufunuo 6:1. Wale mnaoandika utaandika na Ufunuo 16:1 mpaka 21. Ila sasa hizi tunasoma Ufunuo 6:1. Twende sasa.
Ufunuo 6:1 nasema hivi: kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema
Anasemaje?
kama kwa sauti ya ngurumo, njoo.
Sema.
Anasema njoo.
Njoo.
Niendelee.
Endelea.
Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Endelea, kuna kakitu nakataka pale mbele.
Tatu anasema, na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo.
Njoo.
Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi
Aya. Achia hapo hapo, nilikuwa nataka ako. Akapewa kuiondoa amani katika nchi. Sikieni. Pamoja na kuiombea amani katika nchi, saa inakuja mbingu zitatuma wajumbe kuja kutibua, kuvuruga, kuondoa, kuchafua, kukoroga amani. Wakati huo hakuna cha amani wala cha nini.
ili watu wauane.
Na wanaobakia salama ni wale tu walioko wamesajiliwa kwenye kitabu cha uzima. Biblia inasema amani itakapokorogwa, itakapotibuliwa, itakapovurugwa, kitakachoendelea ni kutoana roho. Mwenye mkuki anarusha tu, chap. Mwenye panga anafyeka tu kichwa kama anafyeka mkungu wa mgomba kama sio ndizi, chap. Mwenye kisu anachoma tu kama anachoma mbuzi yake nyumbani, chap. Mauaji makubwa, damu zitatapakaa. Habari njema ni hii, wote watakaokuwa wamesajiliwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo watatunzwa vilivyo na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega.
Amen.
Ingekuwa heri leo wakati mchungaji mpenzi Yesu Kristo anaita, tukimbilie kwake. Aha, namalizia sasa. Namba 14. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado haijafika saa ya kusimama peke yako kumtetea Mungu wako. Saa inakuja itabidi umtetee Bwana peke yako. Utasoma kwa wakati wako Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 na kuendelea. Utasoma. Ila huu ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu hapo mbele tunapokwenda lazima utasimama peke yako kumtetea Bwana. Hakuna hata mtu wa kukurushia fungu kwenye message. Hamna. Kasimu kenyewe kameshafungwa. Kwa nini haujatimiza vigezo na masharti ili uendelee kuwa mtumiaji wa simu? Kalaini kamepigwa lock. Kama sio lockdown utajua mwenyewe. Tangazo.
Tangaza.
Wale mnaotumia tu simu tumieni sana sasa hivi kumtangaza Bwana, maana saa inakuja katafungwa. Hamjaelewa nilichosema, narudia. Nimesema hivi, wale mnaotumia simu kwa ajili ya kuwapasha wengine habari njema, zitumieni sana sasa hivi, maana hapo mbele tunapokwenda wote wanaojisajili kwa Bwana hazitatumika simu zao. Haya, namba 15. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu Bado anaita na kubembeleza. Yohana 7:34, msomaji.
Yohana 7
34. Bado anaita na kubembeleza. Anaonekana Yesu kama vile anafanya kitu ambacho wakati fulani hatuelewi maana yake.
Yohana 7:34 inasema hivi:
Inasemaje?
mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Sawa. Sawa.
Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Eti
Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani?
hata ukiacha, soma na Ufunuo 3:20. Soma.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo, mimi naingia kwake huyo. Ndiyo. Sikia, kuna wakati unakuja watu watatamani kula na Yesu, Yesu anakataa kula nao kabisa. Ingekuwa heri leo wakati bado Yesu anajipendekeza kwako. Hicho Kiswahili ndio nilikuwa nakitaka sana hicho. Ingekuwa heri leo wakati bado Yesu anajipendekeza kwako kula na wewe, kubali kula naye. Kubali kula naye. Maana saa inakuja utatamani kula naye na yeye amegaili hataki kula na wewe. Tangazo. Wale wakina baba ambao bado mnapikiwa vyakula na wake zenu, mwe mnakula. Hamjaelewa nilichosema, narudia. Nimesema hivi, wale akina baba ambao bado mnapikiwa vyakula na wake zenu nyumbani, mwe mnakula. Saa inakuja utataka kula ulichopikiwa na mke wako, mke wako naye amekuwa mbogo. Pika chakula, anasema sinaona mikono. Unasemaje? Anasema unajidai hujasikia. Mama nani mimi nitakusambua, anasema ulichelewa. Yaani jua linakozama ndiko linaanza kutoka. Akina mama endeleeni kupika, tutaendelea kula. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukigundua ni mjanja mjanja, unapika yeye hali, basi unamfuatilia, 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 kumbe ndiye anakulaga hapa, sawa. Supu anakuja saa ngapi? Saa 2. Akifika kwenye supu saa 2 na wewe umeshatinga. Unaambia na mimi. Mama nani? Si jamani nimekuachia kula ila utanunua mchicha na nani zile na haki haki, supu supu na mimi. Ila uende vizuri. Mimi sitakuwepo huo muda. Oh, si nani yule alisemaga kule kanisani, anasema kamlete yeye na we mwenyewe wote na wasigina. Huo muda mimi wala siwezi kutokezea. Maana mtu wa watu ameshageuka. Badala ya kuona huku yeye anaonea kwa huku. Namba 16. Ni wakati wa kumtafuta Bwana kwa sababu bado Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe kando yako. Yohana sura ya 16 mstari wa 13, msomaji. Ndugu zangu niwaambie, Roho Mtakatifu anayefanya kazi kwetu sasa, saa inakuja ataondoka. Mwandishi mmoja na nabii wa Mungu anaandika, anasema Roho Mtakatifu anaondolewa duniani taratibu, lakini kwa uhakika. Saa inakuja hautakuwa unasikia sauti inayokuambia hiyo ni dhambi usitende. Saa inakuja hautaisikia sauti inayokuambia leo huo ni uovu. Saa inakuja hautaisikia sauti unayoisikia leo ikikwambia huo ni ubaya. Sauti hiyo itakapokuwa imenyamaza moyoni mwako, uwe umejua wazi Roho Mtakatifu atakuwa ameahirisha kazi ya kushughulikia wokovu wako na wangu. Na kwa sababu bado Roho Mtakatifu yupo anapatikana, twendeni tukubali mashauri yake. Msomaji, 13
Yohana 16 ngapi? Yohana 16:13 nasema hivi:
anasemaje?
lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndio. Safi. Ndio. Simseme amina.
Amina.
Tangazo.
Sasa
Jamani, tangazo.
Ukipata bahati mtu anakuja kwako anakuambia tatizo lako. Aya, ya. Ukipata mtu, hamna, Kiswahili kimebadilika. Ukipata bahati ukamuona binadamu mmoja anakuja kwako, kwamba ni nyumbani ama ofisini, anakueleza kwamba samahani, mtu wa Mungu, nimesikia sikia kwamba siku hizi unapata moja baridi Safari Lager na moja moto Kilimanjaro. Je, hili jambo ni kweli? Tangazo. Tangazo.
Gaza
Ikiwa ni kweli, mwambie ndio, ni kweli. Na nataka nikwambie hawezi kukufanya chochote ukisema ni kweli. Kwani atakufanya nini? Kuna wengi wanasema sasa, si unajua atanipeleka kanisani wanikabe karipio ama wanifyeke ushirika. Aheri kufyekwa ushirika kuliko kuwa na ushirika feki. Hamna, hamjaelewa nilichosema. Nimesema hivi, heri baraza la kanisa Kizota SDA likae kukukaripia kwa sababu ya kula moto moja Kilimanjaro na kula baridi moja Kesto, ni haki yako kuliko kuendelea kuzipiga Kilimanjaro na kwa kweli haujakaripiwa wala kuondolewa ushirika. Uwe umejua mapema ushirika wa mbinguni wamesha kuondoa. Na ndio maana sikia, yule mjumbe unayemuona wa kibinadamu amekuja kwako, huyo ametumwa na Roho Mtakatifu ili sauti ya binadamu mwenzio ikusaidie kujua kwamba yamejulikana. Nimetolea mfano wa Kabia, we utaorozesha machangamoto yako na mimi nitaorozesha machangamoto yangu. Ukisikia msaada wa kibinadamu umekuja kwako, upokee. Acha maswali yale ya kishamba. Nani alikwambia? Nani aliniona? Ilikuwa wapi? Nilinywea baa gani? Sio mahakamani hapo baba. Kumbuka huyu aliyekuja ni Roho Mtakatifu katika umbo la binadamu. Acha maswali ya kotini. Kama ni mimi ukiniuliza uliza nasema samahani, nimekosea, sio wewe. Najiondokea. Maana nimepeleka tatizo kwa sio mwenye tatizo. Tumalizie twende, achana na hayo mambo na wewe mchungaji. Namba 17. Kila kona mambo ni magumu, hakuna pa kukimbilia. Hivyo ni wakati wa kumtafuta Bwana, maana ni mahali salama pa kukimbilia.
11 inasema hivi, 22:11, neno la Bwana linasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Naam, ndio. Ha?
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Ha? Ha? Ndio. Sikia. Saa yaja ambayo dhambi za wenye dhambi zitashikamana nao milele. Lakini habari njema ni hii, saa yaja ambayo utakatifu wa watakatifu utashikamana nao milele. Hiyo saa ni ile saa ambayo Kristo Masihi, Mwokozi na Mwombezi, atakapokuwa akivua mavazi ya kikuhani, ndipo atatamka na kusema imekwisha. Akimaliza kusema imekwisha, anakandamiza maneno magumu. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kuwa mchafu, mtakatifu na azidi kutakaswa, na mwenye haki na azidi kutenda haki. Kwa nini unajua atatamka maneno haya? Ni kwa sababu ikiwa mpaka anasema imekwisha, dhambi yako haujaiungama, hiyo inabaki na wewe milele, hakuna ondoleo la dhambi tena. Subiri kwenda jehanamu kama sio motoni. Lakini habari njema ni hii ambayo ndiyo napendekeza kwako mchana wa leo. Ikiwa utasikia wito wa Yesu mchana wa leo na ukakimbilia kwake na ukakaza mwendo katika kumtafuta, atakapokuwa anasema na mwenye haki azidi kufanya haki na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, tabia ya utakatifu itashikamana na wewe milele mpaka paradiso, kama sio Kanani ya mbinguni.
Amen.
Kuna mtu mmoja mchana wa leo anamwambia Yesu, anasema natamani kukazana kukutafuta ili utakapokuwa unasema imekwisha, mimi nifungiwe upande wako, na utakapokuwa unasema mtakatifu na azidi kutakaswa, Mimi niwe miongoni mwa hao. Mchana wa leo ni kutie moyo tu kwamba kwa sababu bado Bwana anapatikana, ni vizuri kumtafuta, kumuita, kumuomba na kuhitaji rehema kutoka kwake. Na kwa sababu hiyo hiyo utatumia nafasi hii kupiga magoti hapo mahali ulipo, alafu utazungumza naye kwa dakika moja hivi ama mbili, ukimwambia tu kwamba peke yako hautaweza zoezi hili la kumtafuta, kwa sababu lina vipingamizi vingi kutoka kwa joka, kama sio ibilisi shetani. Na hivyo dai uwezo, nguvu na moto kutoka kwake ili ukuwezeshe kupata ujasiri wa kumtafuta. Baada ya ombi hilo, omba pia kwamba zile fursa zote ambazo Bwana anapatikana kwazo, muombe pia Mungu akuwezeshe kuzitumia. Mwambie tu. Jambo la tatu, kwa sababu hata leo yuko hapa na yuko tayari kusamehe na kutakasa, mwambie hitaji lako, dhambi yako, udhaifu wako, kuanguka kwako, na anao uwezo wa sasa hivi kukufanyia mabadiliko makubwa kabla hujatoka na kurejea nyumbani. Hayo mambo matatu na mengine utakayohisi unasukumwa na Roho Mtakatifu, yaombe kwa Bwana. Kila goti likiwa limepigwa, sema naye Bwana kimoyomoyo. Nasikia mwito, ni sauti yake, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwa. Baba yetu mwema mtakatifu, Mungu uliye hai, kila mmoja amejinyenyekeza kwako akisema na wewe kile anachohitaji kwako. Nami pamoja na watakatifu wako hawa tulioanguka magotini, tunaomba utupatie ujasiri, uwezo, mbinu za kukutafuta wewe. Tumekubali kwamba peke yetu hatuwezi kukutafuta kwa sababu vizuizi ni vingi kutoka kwa muovu Ibilisi, lakini ukituwezesha tutakutafuta na tutakupata. Lakini pia tumekuomba utuwezeshe kuziona fursa za mahali unapopatikana wewe, ili tukutane na wewe na uweze kututakasa. Fursa katika neno lako, fursa katika maombi na sala, fursa katika ibada za pamoja, fursa katika ibada za familia, fursa katika majuma ya uamsho mbalimbali, fursa katika semina mbalimbali, fursa katika mikutano ya makambi, fursa katika mikutano ya kushughulikia wokovu wa roho za watu wengine. Tuwezeshe kuzitumia fursa hizo ili tuweze kukupata na hatimaye upate kututakasa. Lakini pia tumekusihi na kukuomba utusamee uovu wetu, dhambi zetu, mapungufu yetu, kushindwa kwetu na kuanguka kwetu. Mchana wa leo tunapoinuka katika magoti haya, tunainuka kwa imani kubwa ya kwamba umetusikia, ya kwamba umetutakasa, ya kwamba umetusamehe na kwamba utatupigania. Ndivyo tunavyoomba kwa imani, tukitumaini ya kwamba utatujibu katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Thanks for watching SAVP TV.